Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Dada, mambo vipi?
Poa, mambo ni aje?
Pendeza na uzi wako wa njano mwenyewe.
Wananchi kupendeza ni kawaida yetu. Jezi ni nzuri, kwa hiyo tunawaka, tuna shine kama hivi.
Leo mpo ugenini lakini kama mpo nyumbani, Kigali yote imekuwa kijani na njano. Hii ina maana gani kwa wananchi?
Hii ina maana Yanga ni timu kubwa sana. Mimi mwenyewe sikutegemea niliposafiri kutoka Morogoro kuja mpaka hapa Kigali, sikutegemea kama nitakutana na watu wengi hivi. Kusema ule ukweli ni kitu ambacho kimetutia sana moyo sisi mashabiki, nafikiri hata viongozi wenyewe wameona, hata watu wengine ambao ni watani zetu wameona. Kigali nzima ni kijani na njano. Kwa hiyo ni hamasa kubwa sana, ni timu ambayo ina wapenzi wengi sana na mapenzi hayo yanatoka ndani ya moyo wao. Na ndio maana leo unaona hapa shamra shamra zimekuwa ni nyingi zaidi.
Unazungumzia wapinzani wenu bwana kule Ndola wanahamasishana kwenye mipaka bwana, kwa nini hamuendi? Wenzenu jambo lao limekuwa gumu kwenda, nyinyi kwenu imekuwaje rahisi hivi?
Unajua, ndio maana siku zote nasema kila kitu ni mapenzi. Unaweza ukawa ni shabiki wa kitu fulani lakini ukawa huna mapenzi. Yaani kwamba wewe ni Simba tu au wewe ni Yanga tu. Unajitoa vipi kuhusu Yanga yako? Umenielewa? Unajitoa vipi kuhusu kitu chochote kile unachokipenda? Kwa hiyo unaweza ukawa ni shabiki afu shabiki jina, lakini Yanga, mashabiki wengi wa Yanga na wanaipenda Yanga kutoka moyoni, na hatimaye wewe mwenyewe umeona matunda yaliyozaliwa leo. Kwa hiyo sisi tuna mapenzi sio ya mdomoni, sisi tuna mapenzi ndani ya moyo na tunaonyesha vitendo, na hatimaye leo tulichokionyesha kimejidhihirisha.
Hii ina maana gani leo? El Merreikh anakufa goli ngapi kwa umati huu?
El Merreikh anakufa goli mbili.
Mbili tu.
Yes, mbili tu, lakini mbili za nguvu za uhakika. Mpira utakuwa mzuri sana. El Merreikh lazima akae. Hatuwezi tukajaza uwanja hivi, watu tumetoka sehemu mbali, afu turudi bila ushindi. Ushindi ni lazima. Naamini kikosi changu, naamini benchi la ufundi litakuwa limefanya vizuri pamoja na wachezaji wenyewe wako fiti. Mimi na imani watatutendea haki na tutarudi na ushindi mnono.
Lakini mbona kama mbili ndogo? Mmetoka kwenye 5-5 mpaka mbili jamani.
Kwenye mpira lote inaweza likatokea. Wewe umeniambia ngapi? Kwa mimi mtazamo wangu mimi nimeona mbili. Lakini inaweza ikatokea hata tano, inaweza ikatokea hata zaidi hapo, isiwe tano kama watu walivyozoea, maana wameshakariri sasa hivi ni 5-5. Inaweza ikawa zaidi hapo. Yaani kwenye mpira chochote kile kinawezekana, chochote kile kinaweza kikatokea. Yes.
Sasa kwa wapinzani wenu, umesema huku mbili, kule ngapi?
Haki ya Mungu unanipa
Uzalendo, kwa sababu kuna hapa katikati msemaji wenu aliungana na vilabu vingine. Wakasema tuungane.
Mimi binafsi yangu pia hata Simba mimi nawaombea mema. Waende kule wapate ushindi, tuzidi kuitangaza Tanzania kwamba hata huku nje tunapotoka waelewe kwanza Tanzania kuna vilabu tishio, umenielewa? Lakini ikija ndani mimi lazima nitaitetea Yanga, lakini ikija nje swala la kimataifa Simba nao huko mimi nawatakia kila laheri, washinde ili wote turudi na furaha. Yes.
Leo no Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano leo hayupo.
Unajua Yanga ni kikosi kipana, halafu siku zote naomba watu watambue na waelewe. Mtu yoyote Yanga akimisi, atakaye kuwepo yoyote yule atafanya vile vile vile, hawezi akakosea. Kwa hiyo Bakari akiwepo hayupo, mabeki wote atakaopo, kama atakuwepo Dickson Job, kama atakuwepo Ibrahim Bacca, atafanya vizuri tu, hamna shida yoyote.
Rais wenu kawanunulia tiketi 1000 ya mashabiki. Una kipi cha kuongelea kuhusiana na hii swala kwa engineer?
Wallahi tena kwanza niseme kitu, niliposikia hicho kitu sikuamini, nikafuatilia tena nikamwona engineer akiongea kwamba atatununulia mashabiki wote tiketi. I say, sijui niseme nini, napata hata na kigugumizi, lakini ni rais ambao anatupenda mashabiki wetu, ni rais ambao kijana mwenzetu, ni rais ambao sijui niseme nini, nitamaliza maneno mengi, lakini mi nachoomba kila siku Mwenyezi Mungu amjalie afya njema Engineer Hersi ili tuweze kufaidi matunda yake siku hadi siku.
Kuna baadhi ya wachambuzi wamepinga hilo swala, wanasema kununulia tiketi mashabiki kuna shusha hadhi ya timu. Na mashabiki ibidi ifike stage sasa waanze kununua vitu wenyewe.
Sio kweli, kwa sababu sisi hatununuliwa tiketi kila siku. Hii imetokea tu. Kwani tunanunuliwa sisi tiketi kila siku? Mechi ngapi watu wanaenda nje na wanajitegemea kununua tiketi wao wenyewe? Hii imetokea tu, kwani kununuliwa tiketi kuna ubaya? Hajavunja sheria. Kwa hiyo hakuna chochote kile kibaya. Mimi naweza nikasema hao sio wachambuzi nini. Ni maneno tu, afu hizo na chuki binafsi ambazo hazijengi. Unajua siku zote sasa hivi soka letu inatakiwa tuangalie vitu vitakavyoweza kutujenga. Rais katunulia tiketi, leo mtu anatoka anaongea vitu ambavyo sivyo. Mimi sioni kama kuna tatizo. Mimi kwangu naona ni sawa, rais katenda kitendo kizuri na sisi kama wananchi tumelipokea vizuri na tunampenda sana na tunamuombea kila siku.
El Merreikh kila msimu wanaingia hatua makundi.
Hii haikuogopeshi?
Hainiogopeshi hata kidogo. Ndio maana nikasema kitu kimoja ambacho pia hata sasa hivi Yanga hawajajua. Yanga ya msimu uliopita ni Yanga ya kawaida sana, lakini kwa sasa hivi tuna kikosi the best, sijui nikwambie nini. Mimi sina hofu yote, yani najua mpira utakuwa mzuri na tutafika ile sehemu inayostahili kufika.
Maana Yanga msimu uliopita ilikuwa sio kali sana kama hii.
Ilikuwa kali na mafanikio umeyaona, umenielewa, lakini kwa safari hii ni kali zaidi. Yani kila siku si ubora unazidi, kila siku ubora unazidi. Tulikuwa tuna wachezaji wazuri, lakini this time wachezaji wamekuwa wazuri zaidi. Kuona mafanikio yale pale tulipoishia safari hii, tutaenda mafanikio ya juu zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.